Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, moja kati ya kitu ambacho kimeendelea ku make headline kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na sakata ambalo limemkuta mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula. Kitu ambacho kimeweza kutokea ni videos ambazo zinaonekana akiwa na Rayvanny, na ni kitu ambacho watu wengi wameweza kuzungumza mambo mengi pia ambayo wanatamani kufahamu huenda kisheria haya masuala yamekaaje. Nikasema hapana, kwa nini nisimtafute mwanasheria ambaye anaweza akatuambia sheria inasema nini kuhusiana na hiki kitu ambacho kimeendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS. Mwanasheria, mambo?
Salama kabisa.
Kwa watu ambao hawakufahamu wanatamani kufahamu jina lako kwanza.
Mimi naitwa Rehema Meshak, mwanasheria msomi, na shukuru pia kupata wasaa huu kuweza kushare mawili matatu kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea.
Sitaki tuzunguke sana kwa sababu sheria mara nyingi inakuwa imeandikwa, utasikia kifungu cha ngapi, kifungu cha ngapi kinasema hivi. Kwanza kabisa nataka nifahamu msanii Rayvanny aliweza kuvujisha videos ambazo zinamuonyesha yuko na mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula. Nataka tuanzie hapa. Kisheria, mtu akivujisha video ambazo ni za faragha, kisheria imekaaje?
Okay, kwanza nitazungumza tu kwa ujumla kila kitu. Kumekuwa na mijadala mingi sana sana kuhusiana na swala linaloendelea na limebeba hisia nyingi za watu, sawa? Na watu wengi wamejaribu kutoa maoni, ukipita huku wanaandika, unaelewa? Na ni sawa kabisa. Unajua swala lolote lile linalotokea ambalo linabeba public interest, yani linakuwa tunaposema public interest sisi tunaelewana kwamba inagusa jamii kwa ukubwa. Jamii moja kwa moja inakuja mbele na kuonyesha zile hisia zao. Utakuta makundi mbalimbali yanatoa maoni yao, wanasema kuhusu kile ambacho kinaendelea, aidha mashirika ya kijamii, watu binafsi, wanaharakati. Yani ni swala la kawaida kuona hizi kwamba ime catch attention kubwa kwa watu wengi na watu wanajaribu kutoa maoni mbalimbali. Kwa hiyo ni sawa. Ehe, mtu asiseme fanya hapana, ni sawa, ni sawa. Lakini pia sasa watu wengi nimeona wanabishana, wengine wameandika anafungwa miaka 30. Wengine pia wanasema ni mtoto, ni mtu mzima. Kumekuwa kuna mvutano. Moja kwa moja nizungumze tu kwamba masuala ya faragha kisheria yanabakia kuwa faragha na ni kosa la jinai kupublish katika sote katika mitandao ya kijamii, yani tu kupublish ile kwamba watu sawa kafahamu, yale ni masuala ya faragha na yanabaki kuwa faragha. Hiyo ni namba moja. Kwa hiyo kama mtu ame publish kwa kudhamiria, naelewa, kwa kudhamiria na ikathibitika hivyo, sio tu vile ambavyo watu wameona, ikathibitika hivyo katika mahakama, basi hakimu au jaji ataamua. Ikithibitika amepublish ndio kwa kudhamiria.
Umezungumza kwa kudhamiria, nafikiri utaendelea kwenye pointi zako kama hautasahau. Hii inaonekana ni kwa kudhamiria kwa sababu aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Baada ya kugundua sasa, huenda aligundua ni kosa akafuta. Nataka nifahamu sasa, akadhamiria au hajadhamiria, na kama akadhamiria hukumu yake ikoje?
Mwenye mamlaka ya kuthibitisha kwamba kosa limetendeka ni mahakama peke yake. Sawa. Na anathibitishaje? Ni baada ya ushahidi kuwa umetolewa na pande zote mbili. Sheria sio tu kile unachokiona. Kuna vitu vingi vinakuja kuingia humo mpaka jambo linafikia katika mwafaka. Sawa. Kwa hiyo mwenye mamlaka ya kuweza kuthibitisha kwamba ni kosa limetendeka kisheria na limetimiza zile tunaita elements zote za kufanyika kwamba kosa kuwa kosa, kwamba sheria imevunjwa kweli, ni mahakama. Na tunafikiaje? Ni baada ya pande zote mbili kuwa zimethibitisha kwa ushahidi utakaokuwa wamefikisha mahakamani. Kwa hiyo kwa sasa ni mapema sana. Huwezi kusema chochote, lakini ikithibitika kwamba mahakama ikathibitisha kwamba amepublish kwa kudhamiria kama nilivyosema, then mahakama itachukua hatua za kisheria zaidi kulingana na sheria husika. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, nikaona mjadala watu pia wanazungumza kwamba video zilizopostiwa kiacha na mambo ya faragha na nini na nini na nini. Mimi sijaona vizuri. Nimeona, lakini sasa sijui kama ndio hizo hizo au kuna zingine.
Wakawa wanajiuliza either amefanya kosa kwa mtu aliyekuwa naye, kijana wa kiume alikuwa na kijana wa kike, wengi wakishutumu ni mwanafunzi na kila kitu na kila kitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sheria inabaki pale pale kwamba ikithibitika binti wa kike alikuwa ni mwanafunzi, sawa, sheria zitachukua mkondo wake, kwa sababu sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inamsema mtoto ni nani. Inasema mtoto ni mtu yoyote ambaye ana umri wa miaka 18 kushuka chini. Sifahamu yule binti ana umri gani. Wengi wamesema ana umri zaidi ya miaka 18. Sasa pia hiyo pia ni kitu ambacho kinatakiwa kithibitishwe mahakamani. Sawa eh? Ehe, kinatakiwa kithibitishwe mahakamani kwa vyeti vya kuzaliwa na kadhalika na kadhalika. Sasa mtoto yoyote ambaye yuko chini ya miaka 18 analindwa chini ya sheria ya mtoto ya mwaka 2009, tunaelewa. Lakini pia katika sheria hii kuna vitu vingi, inasema vitu vingi kwamba haki ya mtoto kupata elimu na kila kitu. Mtoto anapofikisha miaka 18 maana yake anaweza kuamua mwenyewe kufanya chochote kile. Lakini mtoto anapokuwa bado ni mwanafunzi analindwa na sheria inaitwa Education Act. Sijui tunaelewana hapo. Education Act inalinda mtoto hata kama ana miaka 20. As long as yeye bado ni mwanafunzi, labda kuanzia darasa la kwanza mpaka elimu ya sekondari kwa maana ya advanced level. Kwa chochote kinachotokea pale, sheria ile inamlinda mtoto. Huwezi kumpa mimba, huwezi kumkatisha masomo na huwezi. Kulikuwa kuna mtafaruku, ndio maana watu wengi wameibua hiyo hoja kwamba oh, miaka 19 ni mtoto mkubwa, kwa sababu katika sheria ya ndoa, sheria hii ya ndoa inaruhusu binti mwenye miaka 14 kuwa anaweza kuolewa. Lakini pia mwaka 2019, 2016 tulikuwa na kesi ya Rebecca Gyumi, kama mnakumbuka, ilikuwa ni kesi kubwa sana. Tukafanikiwa kutengua ile sheria ya ndoa kifungu cha 13 kwamba binti mwenye miaka 13 hawezi kuolewa tena mpaka atakapofikisha miaka 18. Kwa hiyo jaji akaja akatoa msimamo huo, na sasa hivi tunasimama katika msimamo huo, ingawa kwenye sheria bado hatujabadilisha, lakini kisheria tunasema hiyo ni precedent kwamba watu wote sasa wanatakiwa kufata pale. Mtoto yote atakayeozeshwa chini ya miaka 18 tunatambua huyo ni mtoto na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo sasa watu wengi walikuwa wanadhani mbona sheria hii inaruhusu mtu anaweza akaolewa na nini na nini, basi yule mtoto pia anaweza akafanya hivyo. Ikithibitika yule binti alikuwa ni mwanafunzi, narudia tena, ikithibitika kwamba alikuwa ni mwanafunzi, then atalindwa katika sheria ya Education Act kwamba ni mwanafunzi, haki zake zote za msingi zitafuatwa na kijana atakuwa ametenda kosa. Naelewa. Either alikubali kwa ridhaa yake mwenyewe kufanya kile alicho vile, bado litakuwa ni kosa. Sheria inamlinda msichana ambaye yuko shule, sio tu msichana, hata pia mvulana ambaye yuko shule. Kwa hiyo hatuendi moja kwa moja, tunabakia tu pale pale katikati kwamba ni kweli kilichofanyika kama ni mwanafunzi ni kosa kisheria na tunafahamu adhabu yake sasa miaka 30, lakini pia sio tu miaka 30, jinsi jaji au hakimu atakavyoona inafaa. Si ndio hivyo eh? Ehe, atakavyoona inafaa. Shanga mtu kafungwa miaka zaidi ya 30. Yaani unaelewa? Kwa inategemea, lakini pia ni mpaka kila kitu kithibitike kwamba ni kweli alikuwa ni mwanafunzi. Je, ni kweli ana umri huo chini ya miaka 18, ni mtoto au anakadiriwa kuwa ni mtu mzima? Kwa kuna vitu vingi bado viko vina hang. Tusiende kwenye conclusion moja kwa moja.
Sawa. Umezungumza vizuri sana na point nimezipata, lakini nataka nifahamu pia kwenye haki ambazo huenda mara nyingi wanawake wamekuwa wakizililia. Hichi kitendo kakifanya mtoto wa kiume, hiyo imeonekana hivyo kwenye mitandao. Tukiiweka kwenye haki za wanawake, kwa upande wako wewe, inaweza ikawa ni kosa tu tukiachana na kwamba ni mwanafunzi au sio mwanafunzi?
Kuna vitu vingi tunaangalia. Kuna vitu tunaitwa moral issues, maswala ya tunaita, ukiachana na upande wa sheria, maswala ya tamaduni, lakini pia na utaratibu wa jamii. Sawa. Kuna vitu mbele ya macho ya sheria si kosa, lakini katika jamii ni kosa.
Lakini pia kuna vitu katika jamii, katika macho ya jamii ni kosa, na pia vitu hivyo hivyo katika macho ya sheria ni kosa. Sawa, eh? Ukiachana tu kwamba ni uvunjifu wa sheria, swala hili pia limebeba hisia katika jamii kwamba ni mtoto mdogo anatakiwa kuendelezwa. Sheria inasema mtoto anatakiwa kuendelezwa katika elimu, unaelewa, fikra na katika nyanja mbalimbali. Sasa je, kitendo kilichofanyika kinamwendeleza mtoto au kinamrudisha mtoto? Na hususan kuna sera mbalimbali, ukiachana tu kwamba na mbali na sheria, kuna sera mbalimbali za kitaifa na kimataifa juu ya kumkomboa na kumsaidia mtoto wa kike. Je, hivi vyote vimekiukwa? Jibu ni ndio. Wakati serikali inapigana, jamii inapigana kwamba kupaza sauti kuhakikisha mtoto wa kike anafika mahali fulani, na wanaotakiwa kumsaidia mtoto wa kike ni hao watu wanaomzunguka, si tu baba na mama yake. Kwanza tunaanza wazazi, wameplay part yao vizuri kwa mtoto? Hiyo moja. Nimeona pia watu wengi wakitoa comments kuhusu wazazi, lakini pia tunabakia na caution kwamba kinachosemwa ni kweli, na ukiona jamii inaongea kwamba kuna sehemu katika malezi mzazi hajafanya ipasavyo, unaelewa? Na wanaomsaidia huyu mtoto ni wazazi, walezi, majirani, watu wa karibu na watu kama hivyo. Kwa hiyo watu wa karibu na watu wanaomzunguka, jamii nzima kwa ujumla, ni pamoja na kijana alikuwa amefanya hivyo, unaelewa? Kwa hiyo na tunasema umri huo ndo wasichana au watoto wa kike kwa wa kiume, ndio wanasema ni puberty age, ni foolish age, unaelewa? Sisi kama watu wazima ndo tunatakiwa kuwasaidia wasimame katika misimamo sahihi, lakini sisi ndo tunakuwa kwanza kuwarudisha hatua 20 nyuma, which is very wrong katika nyanja mbalimbali, which is very very wrong. Kwa hiyo umekosea kijamii, amekosea kisheria, amekosea, lakini sasa sheria itachukua mkondo wake, na mwisho wa siku baada ya pati zote, kama kesi itaenda mahakamani, tunasubiria kuona kesi ikienda mahakamani, kama ataipeleka mama, maana hata kama akiipeleka mama hautokuta kwamba Kajala Masanja versus Rayvanny, haitokuwa hivyo. Itakuwa ni Jamhuri versus Rayvanny, na aliyekwenda kushtaki anakuwa sasa ni shahidi namba 1 wa kesi. Mnakumbuka kesi iliyokuwa famous ya Lulu Michael, ilikuwa ni Jamhuri versus Elizabeth Michael Elias Lulu, na katika kesi sasa yule aliyekwenda kushtaki ndo alikuwa shahidi namba 1. Kwa hiyo tunasubiria kesi ya msingi ikienda, kama familia itaona ni kesi ya msingi. Ndio maana nakwambia nikawa tunajaribu kuwaza labda hakuwa mwanafunzi, labda hatujui vizuri kuhusu mtoto, hatujui kuona maendeleo labda ya shule, kujua labda ndo amemaliza mwaka gani, hatufahamu kuhusu hayo. Kwa hiyo kama familia itaona kuna madai ya msingi, itakwenda katika vyombo vya sheria, ikithibitika kwamba kuna kesi ya kujibu, basi Rayvanny pia atatakiwa kujitetea, kwa sababu hawezi tu kumhukumu. Sheria haisemi hivyo. Sawa eh? Ehe, kwamba lazima ana haki ya kusikilizwa, kuwakilisha ushahidi wake, mahakama itakavyoamua hivyo. Lakini tunarudi sasa katika jamii, kilichofanyika katika jamii ni sawa? Jibu si sawa, na ndio maana unaona macho mengi ya watu yameelekezwa katika swala hili. Yaani swala hili kwa ujumla. Kuna watu wengi sana naona wamehusishwa, wazazi, anamlea vipi mtoto, amempa exposure sana, kitu sio kizuri, mtoto alikuwa mwanafunzi, unaelewa eh? Ehe, kwa kuna la kujifunza katika hili. Wazazi kuna la kujifunza, lakini pia watoto kuna la kujifunza, jamii pia kuna la kujifunza katika hili. Kwa hiyo tuchukue kama somo. Tuchukue kama somo.
Hii inakuwa ni issue ambayo kwa sababu ni mtoto wa star na pia ni kwa sababu vitu vimeenda sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo watu wengi wameweza kuona, ndio maana tunafika huku. Kwa upande wako wewe, toka umeanza kufanya kazi yako hii ya sheria, kwa watu wale ambao ni normal, watu wa kawaida kabisa ambao hawapo kwenye spotlight, kuna matatizo kama haya ambayo mshawahi kukutana nayo?
Watu hawajui. Watu hawajui. Hivi vitu vipo katika jamii, vipo, na ndio maana sheria ipo. Vipo sana tu. Ukienda kwenye ofisi za wenyekiti wa mtaa unakutana na vitu vingi sana kuhusiana na watoto, unaelewa, unyanyasaji wa watoto, si tu katika masuala ya kingono, unaelewa, hata katika masuala ya kihisia, lakini pia nafasi ya mtoto wa kike na wa kiume.
So serikali za mitaa tunaona, katika familia tunaona, unaelewa? Kwa hiyo hatuzungumzii kwa kuwa ni mtoto wa star, lakini imetokea kwa ukubwa huu, kwa ni nafasi kwa taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali kuliona hili jambo kwa ukubwa. Kwa namna moja ama nyingine imekuwa sasa kama imekuwa ni kama forum kwamba kwa kuwa ni mtoto wa star imeenda sana viral, basi yani nafasi ndio itumike kama ni kusaidia jamii, kama ni watu wenye sauti waseme, wapaze, wakemee. Unaelewa? Na itafika mbali zaidi kwa sababu watu sasa hivi kila mtu anafuatilia, kila mtu anafuatilia. Tofauti na kesi zingine zinatokea huku mitaani, watu wanaenda polisi, lakini unakuta labda ni watu tu 20 wa eneo lile ndio wamefanyaje, wamefahamu. Na kwa hiyo ni kitu kibaya kimetokea kwa mtoto na anahitaji pia counseling na vitu kama hivyo, lakini pia ni nafasi kubwa kwa kila mtu kuchukua hatua yake. Kwa hiyo tusiende, nimeona watu wengine wanatetea kwa sababu ni mtoto wa star ndio maana mnaongea sana. Hapana. Hata yule mtoto ambaye anafahamika na watu watano, linapotokea tatizo fulani wakafahamu watu 20, pia hiyo kwake pia imeenda viral. Sawa eh? Pia kwake hiyo imeenda viral. Kwa hiyo inategemea na mazingira na kila kitu, lakini tuchukue kama opportunity na nafasi sasa ya kusema kila mtu akae katika nafasi yake. Mzazi amshape mtoto wake katika misingi bora ya malezi, lakini pia sheria ichukue mkondo wake. Lakini pia wanakuambia ukiwa katika judgment unasoma pale jaji au hakimu anapotoa hukumu anakuambia natoa adhabu hii iwe fundisho kwa watu wengine. Kwa hiyo kwenye swala kama hili ambalo limechukua interest kubwa ya Watanzania kufuatilia na nini, kwa hata mtu mwingine akisikia hivi ile kesi ilifikia wapi? Okay, alikutwa na hatia, alikutwa na hatia na hatua fulani zilichukua, bali alifungwa. Kwa mtu mwingine pia anaogopa, anasema okay, mnakumbuka mtu fulani. Kwa hiyo ni sehemu ya fundisho pia.
Tumeona leo sasa Kajala kampeleka mwanae hospitali, inasemekana kaenda kupima kuhusiana na kumcheki kama aliweza kuchezewa na vitu kama hivyo, lakini pia wanadai kwenda kumcheki kama alitumia kinywaji, alileweshwa. Nataka nifahamu kwenye masuala kama haya, kwa sababu tunafahamu pombe inakaa kwenye mwili wa binadamu nafikiri ni masaa 24 kama sijakosea. Hii kwa upande wako, kwa sababu hata ili tukio lenyewe limetokea na inasemekana pia ni tarehe 6 huko na leo ni tarehe 15 ndio wameenda kucheki. Unaweza ukasema nini hapa kwa mujibu wa masuala ya sheria na kufuatilia kesi na vitu kama hivi?
Vitu vyote vinavyofanyika sasa hivi, vitu vyote vinavyofanyika kwa upande wa binti, kwa upande pia wa kijana, kila mtu ni anakusanya ushahidi kwa namna anavyoweza. Mwisho wa siku vitawasilishwa mahakamani. Sasa jaji ndo atapima uzito wa ushahidi uliowakilishwa na uzito wa ushahidi utakaowakilishwa pamoja hivyo vipimo vya daktari. Kila upande utaargue, kwa sababu unajua kwa mfano wakili anapowakilisha ushahidi, pia upande mwingine unapewa nafasi ya kuchallenge vile vitu vilivyoletwa. Kwa hiyo sasa hiyo ni nafasi ya mawakili watakaosimama katika mahakama mbele ya hakimu au jaji mtukufu kupimana uwezo. Kupimana uwezo, na mwisho wa siku jaji ataangalia uzito wa ushahidi uliowakilishwa. Nimesema pia upande utakaoweza kuthibitisha upande utakaoweza kuthibitisha ushahidi wao pasi na shaka ndio utakao win. Yes.
Na swali la mwisho, kesi inaweza ikawa na ukubwa gani ikiwa Rayvanny anaweza akakataa na kusema kwamba labda yule sio yeye, kwa sababu kwenye video hajaonekana sura yake, kinachoonekana ni kichwa. Kesi inaweza ikawa na uzito kiasi gani ikiwa itaenda afu itafikia kuwa kubwa kiasi hicho, na yeye ataona kujitetea ni kukataa kwamba yule sio mimi, kwa sababu video zote Rayvanny ni kama haonekani vizuri.
Hakuna kesi nyepesi. Hakuna kesi nyepesi mpaka itakapofika mwisho. Hakuna kesi nyepesi. Kwa hiyo uzito wa kesi kwanza, yeye ni kioo cha jamii. Sawa, ni kioo cha jamii. Kukutwa au kutokutwa na hatia, hizi ni shutuma. Sawa, ni shutuma. Shutuma tu peke yake zimetosha kufanya image yake kuchafuka katika jamii. Sawa, eh? Lakini pia sasa Ni madhara gani ambayo watapata zaidi kutokana na kesi hii ikitakapokwenda mahakamani, itategemea na upande wake watakavyokuwa wamefanyaje, wamejipanga kuthibitisha au kutokuthibitisha madai ya kesi husika. Kwa hapo sasa hivi mnaongea, lakini unaweza ukafika mahakamani kukawa kwanza ni waliingia, waliiba, waliua. Hiyo ni kesi mbili tofauti. Kwamba waliingia mahali, waliiba, waliua, walitishia, kwa hiyo hizo ni kesi mbili tofauti, waliharibu mali, unaelewa? Sasa hapo kuna mambo sijui kuleweshana, unaelewa, ehe, vitu vingi, yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo hivi vitu vyote ambavyo unavizungumzia wewe ndio kila upande utajaribu kujitetea kutoka umo. Mawakili watakaa, watachekecha akili kujua mteja wangu namnasua vipi na huku ninathibitisha vipi madai yangu. Kwa upande wa mlalamikaji watahakikisha wanaweza kuthibitisha mashtaka yao pasi na shaka, kuthibitisha kwamba ndio makosa yamefanyika, sheria imevunjwa na hatua zichukuliwe. Lakini pia upande wa mshtakiwa kama kawaida, nao watakuja na upande wa utetezi wao kuhakikisha kwamba okay, tunachomoka vipi katika sakata hili. Lakini pamoja na yote hayo, bado damage imebaki katika jamii. Bado damage imebaki katika jamii. Ukiachana na masuala ya sheria, damage ipo katika jamii na hicho ni kikubwa zaidi.
Nimefurahi kupata maoni yako, lakini nataka tufunge kwa kuiweka hii in general kwa sababu watu wengi unakuta wanashindwa kupata picha halisi ya hiki ambacho kinaendelea na huenda masuala ya sheria yanakuwaje. In general sasa, kwa kifupi, kwa mtazamaji ambaye anatamani kufahamu hili sakata, tips zake kwamba itakuwa hivi, inaweza ikawa hivi na hivi, kisheria inaweza ikapita hapa na hapa, na wewe ambaye pia ni mwanajamii wa kawaida tu ambaye unatizama na unasoma saa hizi kupitia Instagram, anatakiwa afanyeje akikutana na kitu kama hiki?
Okay, katika hii kesi au katika hili swala kuna vitu vya msingi vya kuangalia. Cha kwanza, je, kitendo kilichofanyika ni uvunjifu wa sheria? Na kama ni uvunjifu wa sheria basi wanawajibika moja kwa moja. Hiyo namba moja. Lakini cha pili ni kujua, je, yule binti ni mtu mzima au ni mtoto? Tunaelewa? Kwa kukiwa pia ni mtoto, pia procedure zake zitakuwa zingine tofauti. Lakini kingine, kujua yule binti kisheria kama ni mwanafunzi, sheria inasemaje? Kijana ana hatia au hana hatia? Rayvanny. Kwa hivyo ni vitu vikuu vya msingi. Hivyo vingine kupita sijui kwenda kupima, hizo ni process za kiushahidi zaidi ambazo sasa wote watatakiwa kuwasilisha mahakamani. Lakini pia niseme, wanasema kisheria tunasema ignorance of the law is not a defense. Yaani wewe kutokujua sheria huwezi kwenda mahakamani kusema mimi sikuwa najua. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote kujifunza, kutaka kujua vitu vingi kuhusiana na sheria. Kuna vitu vingi pia watu wanakuwa wanahusika, lakini unasema angekuwa anajua ABC pengine angeweza kuepuka vitu kama hivi. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, tujaribu kuishi katika misingi ya tamaduni zetu. Sijui tunaelewana hapo. Tujaribu kuishi katika misingi ya jamii zetu, kwamba jamii yetu tumelelewa vipi, jamii inaamini katika kipi. Wakati tunakuwa tunaambia mtoto wa mwenzako ni mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Tunaishi katika misingi hiyo, tunafata hivyo. Kwa sababu sasa unakuta mtu mzima ndo anashiriki katika kuharibu ndoto za mtoto. Sio tu kwa sababu ya binti, hata kwa binti wa kiume. Tuna kesi nyingi sana za ulawiti. Mjomba sijui kafanya nini. Kesi zipo nyingi sana mahakama. Unaweza ukafika ukasema hivi hizi ni kweli mambo yanatokea. Kwa hiyo tujifunze sheria, tujue ABCD. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, tujaribu kuishi katika misingi sasa tamaduni zetu na kufuata, unaelewa, ili kuepusha vitu kama hivi. Unakuwa unajua kabisa hii si sawa, hii si sawa. Unafikia hatua hata kama tuseme alikuwa ni mtu mzima, unapostije privacy zile? Ikithibitika kwamba ilikuwa ni privacy, kwamba unapostije kwamba ni privacy. So unaelewa. Kwa hiyo tunatakiwa kujua vitu kama hivyo. Na wanakuambia na katika umri huu wa vijana, nitoe tu rai kwa vijana. Wanakuambia when you eat your younghood, make sure you don't destroy Ujana wako. Kwamba unapokula ujana wako hakikisha hauharibu ujana wako, kwa sababu future ya maisha yako ni sasa. Unawekeza sasa ili baadaye unapokuja kujipambanua tayari unakuwa misingi umejenga katika huko. Kwa hiyo nitoe rai tujifunze kuhusu sheria, tujue kuna vitu vingi sana vinatokea. Na lakini pia nitoe rai kwa wananchi, tusiwe watu wa kuongea sana, yani najua vitu vinabeba hisia na nini, kwa sababu kuna mazingira mengine unaweza ukaona ukasema kweli yule ameua, lakini reality sio kweli, sio yeye anayehusika. Saa ingine wanasheria wanapewa tuhuma, wanasaidia wauaji wanatoka. Hapana, haiko hivyo. Sheria haiko hivyo. Kuna vitu vingi ambavyo tunaangalia. Kwa hiyo rai yangu ni hiyo.
Rai ya mwanasheria, tujifunze sheria. Kwa hiyo wewe ambaye pia unatizama kupitia Bongo Touch, muhimu zaidi ni kusoma sheria, jitafakari pia. Wanasheria wanapatikana, unaweza ukawatafuta, wanasimuliana watu huko kwenye kesi zao. Kwa hiyo unaweza ukatafuta na wewe ukapata cha kwako. Tulikuwa na mwanasheria Neema na Rehema Meshack ambaye ameweza kutuambia mambo mengi sana kuhusiana na hili sakata, akatoa vifungu baadhi ambavyo wewe pia huenda ulikuwa uvifahamu. Kikubwa ni wewe kutizama video hii mwanzo.